A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehema na amani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama ulivyo utaratibu wetu wa kukumbushana majambo mbalimbali ambayo majambo hayo hupatikana katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kitabu ambacho kinatuongoza sisi katika maisha yetu haya ya duniani, kutupa mwongozo sahihi ambao hutufikisha katika ucha Mungu, katika toa ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili kuelekea katika daraja zile ambazo waja wema wamezipitia na wakafaulu. Ama leo nina mambo kadhaa kadhaa ya kuzungumza, lakini nianzie kwenye jambo moja. Alhamdulillah, tuwatumia mitandao ya kijamii katika siku hizi, katika miaka hii kufikisha jumbe mbalimbali. Kila mmoja akawa anatabahari vile ambavyo Mwenyezi Mungu amemwezesha ili kuweza kufikisha ujumbe katika jamii yake. Sasa ukiingia katika mitandao ya kijamii utakuta kwamba kuna watu wa aina mbalimbali. Katika watu wao wamegawanyika katika dini, katika taaluma mbalimbali, lakini pia katika nyanja mbalimbali. Tukiachilia mbali hivyo, watu hao pia wamegawanyika katika tabia mbalimbali, kila mmoja ana tabia zake. Sasa katika mazungumzo yangu ambayo nimekusudia nifikishe, tuanzie katika sehemu moja. Lengo langu ni kuzungumzia kuhusu majambo au matukio ambayo nimekuwa nikiyaona katika mitandao ya kijamii. Sasa huu ninaweza kusema kama ni wasia au ni kama ni ujumbe au ni kama ni ushauri ambao mtu akiusikiliza anaweza kufanyia kazi na ukamuongoza. Jambo ambalo nimekuwa nikiliona katika mitandao ya kijamii, utakuta labda mtu anarekodi video yake anaweka katika mtandao wa kijamii. Akiweka ile video yake, kuna watu wale ambao wanakuja labda kucomment, kuuliza maswali, wengine wanauliza maswali, wengine wanakosoa. Sasa kuna baadhi ya mambo ambayo wanakutana nayo katika zile comment za watu, sio mimi, kwenye comment za watu nimekuta ikanisukuma kwamba nizungumze maneno haya. Utakuta mtu ametengeneza video yake. Baada ya kuwa ametengeneza video yake, amekwenda ameupload, ameitia katika akaunti zake, iwe ni YouTube, iwe ni Facebook, iwe ni Instagram, iwe ni TikTok. Amekuja ameweka ile video. Baada ya kuiweka, sasa yale maneno ambayo aliyoyazungumza yale, kwa maana sio kila mtu atakubaliana na kitu fulani. Labda mtu yeye akasikiliza maneno ambayo yamezungumzwa katika ile video, yale maneno yakawa yeye hajamvutia, au yeye kwa uelewa wake anaona yale maneno yapo tofauti na vile ambavyo yeye anaelewa, kutokana na dhehebu lake labda, au mwingine kutokana na dini yake, au mwingine kutokana na utamaduni wake. Sasa jukumu gani mtu analichukua sasa hapo? Kuna wengine wakiona mazungumzo kama hayo wanashindwa kujizuia, basi ule mtu aidha aandike comment pale kali, comment ya kumshambulia ule mzungumzaji kwa matusi makubwa makubwa.
Sasa kuna wengine mimi nikiangalia naona sasa mbona huyu ameandika haya maneno haya mazito ya kimatusi kumwandikia huyu mtu, mbona mtu huyu hastahili kujibiwa hivi? Kwa sababu wapo watu kweli ukiangalia wanazungumza maudhui ambazo utaona kabisa kwamba huyu ili neno kalizungumza anataka tu watu wamtukane. Wapo watu wao kweli. Lakini kuna wengine unaona kabisa kwamba sasa huyu mbona hastahili kabisa kuambiwa maneno kama hayo. Lakini mtu yeye anachukua jukumu baada ya kuona yule mtu amezungumza maneno yale, maneno yeye aridhiki nayo kutokana na imani yake au kutokana na mtazamo wake yeye, basi cha kufanya yeye anatoa matusi makubwa kumtukana yule mtu. Hii nimeikuta tena. Wakati mwingine utakuta kwamba yule ambaye kazungumza ni shekhe mkubwa ambaye anaheshimika, ana kundi lake linamheshimu, na kazungumza tu maneno ya kimsingi tu, kazungumza labda kuhusiana na maneno ambayo sio kama yanaathiri jamii, kusema kwamba labda jamii labda inapata mtihani kwa maneno yake. Hapana, kazungumzia tu kuhusu mambo ambayo ya kawaida ambayo wao kwenye dhehebu lao wanayafanya, ikiwemo fadhila za dua labda, ikiwemo fadhila za mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi anakuja mtu kwa vile yeye katika upande wake au kubaliana na vile vitu, basi tu baada azungumze kwa hekima au apite kama ameona kwamba maneno mfai apite, cha kufanya yeye anafanyaje? Anaposti, ana komenti, maneno makali ya matusi na kuanza kumshambulia ule msemaji. Sasa mtu ndo unajiuliza, huyu mtu ambaye ametoa maneno haya makali kama hivi, na huyu naye pia unaweza kukutana naye pia ni Muislamu labda anamshambulia Muislamu mwenzake kwa maneno makali kama haya. Je, mtu huyu tukimpa labda aongoze kitengo cha dini, ana hekima gani ya kuongoza ikiwa yeye mwenyewe anatukana matusi kama haya? Tukimpa mtu huyu jamii aifundishe, ana hekima gani ya kuifundisha jamii? Ataifundisha nini jamii zaidi ya yale matusi ambayo anakuwa anayatoa kwenye mtandao? Wallahi nikaona kwamba ni mtihani sana, mtihani kiasi ambacho mtu unajiuliza inakuwaje. Mpaka mimi binafsi nikaona, mfano mimi nimeingia katika mtandao, baada ya kuingia kwenye mtandao nikapita katika video, nikaona ile video inazungumzia imani ambayo sio yangu, mfano inazungumzia imani ambayo sio yangu. Mfano iwe ni video ambayo inazungumzia imani ya Wakristo labda, mimi nikiangalia ile video nikiona yale maneno na kwamba hawa ni wenyewe ambao wenye imani yao ya Kikristo wanazungumza kuhusiana na ubora wa yale matendo yao ambao wanayafanya Kikristo. Sasa mimi nianze kuingia nianze kucomment, ya imani hiyo haifai, nyinyi mtaingia motoni. Ya nini sasa? Wao wenyewe wanazungumza maneno yao, wana mafundisho yao ya kidini yao, basi mimi nitapita. Ama yule ambaye yeye ile ni imani yake, akifungua akiona unazungumza mambo yale ya imani yake kuhusiana na masuala mbalimbali ya kibiblia na mafundisho yao, atapenda subiri niangalie mafundisho yetu, atapenda, ataangalia, na utakuta kwamba ana comment, anasifia. Lakini wewe sio imani yako, unaona watu wamepotea kweli hao, lakini wewe unaachana nao. Na pia mtu ambaye yeye imani yake yeye labda ni ya Kikristo sio ya Kiislamu, ameenda kuingia katika video ambazo zinazungumzia mawaidha kwenye YouTube mfano, akuta video inazungumzia mawaidha ya Kiislamu. Sasa yeye pale yale mawaidha yale hayamuhusu yeye. Kama akipenda mwenyewe kama anataka nisikilize dini ya Kiislamu asikilize, akatazwe.
Lakini akiona kwamba mimi bwana haya yanifai, ukiingia katika YouTube ukifungua mafunzo sio ya Biblia, sio nani mahubiri yatakuja mengi, utaangalia mahubiri ambayo yanakuhusu wewe, basi utapata faida katika mahubiri yako. Sasa sio jambo jema eti wewe imani yako nyingine, alafu makusudi umeenda kufungua video za imani nyingine, alafu unaanza kucomment na kuwatukana wale wenye imani nyingine. Sio jambo jema. Kufanya hivyo ni sawasawa na kukuta watu ambao labda wapo kwenye kanisa lao wanafanya ibada yao, wewe ukaenda pale ukaingia ukaanza kuambia, jamani, nyinyi mnaabudu hiyo ibada ambayo mnaabudu sio Mungu sahihi huyo. Dawa haipo katika utaratibu huo. Uwezi ukaenda kuambia watu kama hivyo, utakuja upigwe, alafu useme kwamba dini fulani au dhehebu fulani limenifanyia limenipiga, wakati wewe umekwenda umeingia katika sehemu yao, wewe wakati wewe ndio chanzo. Kwa hiyo kadhalika mtu mwenye dhehebu lingine katika, kwa sababu dini hiyo ina madhehebu tofauti tofauti. Mtu yeye anakuwa matendo ambayo anafanya watu fulani yeye apendi. Akiona tu mtu amevaa kanzu ambayo hiyo kanzu ni ndefu, apendi mtu, huyu kwa nini kanzu kavaa ndefu yeye? Ndio utaratibu wake na mafunzo yake unamfundisha hivyo. Sasa kutokupenda kwako hivi, si unakwenda unaanza kumtukana yule mtu, angalia ulivyofanya hivyo. Sasa tukisema tuishi kama hivyo tutaishi vipi? Ikiwa kama huyu ambaye anavaa kanzu ndefu amtukane na mtu ambaye anavaa kanzu fupi, na huyu ambaye anavaa kanzu fupi amtukane mtu ambaye anavaa kanzu ndefu. Kwa maana hiyo, huyu ambaye mwenye kanzu ndefu akisema aende aipunguze iwe fupi, akija huku hawa watu wenye kanzu ndefu wenzake wataanza kumtukana, wewe vipi bwana, mbona umetoka huko? Na huyu mwenye fupi akisema aje huko hivyo, sasa itakuwa maisha gani? Itakuwa mitihani. Kwa maana kila mmoja akichagua upande wake, kaenda kwenye upande wake, basi kama utapata wasaa wa kumpa dawa, dawa mpe, ukatazwi, lakini dawa hiyo sio dawa ya kumtukana mwenzako. Ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izatil hasana. Allah subhanahu wa ta'ala anafundisha kwamba Muislamu anatakiwa awaite watu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa hekima na mawaidha kwa mazuri. Haya ndiyo mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala.